Zifiukuki ni tamasha. Tamasha limebeba kauli mbiu ya Zifiukuki kwa maana gani? Tuna ajenda nyingi sana, lakini ajenda ya maadili, ajenda ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili inapaswa kuwa ni ajenda ya kipaumbele. Pamoja na yote tunayoweza kuyafanya hapa duniani, kama kwenye familia yako umeanzisha mji ambao waliomo kwenye familia yako wewe hawana maadili, hawana tamaduni, ni sawa na kusema hiyo sio familia, imeshatekwa, haina identity, haina mwelekeo. Kitu cha kwanza cha kulilia, kumiliki, kikutambulisha wewe duniani ni kile mtu mwingine anachoweza kusema mimi hiki sina, ila yule anacho na akakipenda kilicho cha kwako. Kwa hiyo hii ajenda ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili, tukaangalia tukaona kwamba kinachochangia kumomonyoka maadili katika maeneo mbalimbali, pia ukiacha utandawazi huu, kuna nguvu za kiuchumi zinapita hapo. Wale walio dhaifu kiuchumi wanamomonyolewa maadili yao. Tufanyeje kupambana na janga la mmomonyoko wa maadili linalopelekea ukatili wa kijinsia na kwa watoto? Lazima pia tuzungumze lugha ya uchumi. Hivyo Dr. Samia Suluhu Hassan mpango wake ni kuhakikisha hakuna Mtanzania ambaye hazijui fursa za kiuchumi anaachwa nyuma kwenye maendeleo. Na eneo hili wanawake wamekuwa ndio wahanga sana, pamoja na kwamba ndio wazalishaji wa mali katika nchi yetu kwa kufanya kazi nyingi nyingi za uzalishaji mali. Tukasema tutengeneze sasa slogan ya tamasha hili la maendeleo ya jamii iitwe Zifiukuki.
Kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Waziri katoka, tumeona ambao wametoka Kilimanjaro, kuna watu wametoka Morogoro, lakini tuna wadau wengi wa hapa kutoka kwenye kila wilaya. Kuna wa Kinondoni, tuna wa Kigamboni, kuna wa Temeke, wa Ilala, wote akina mama wamekuja hapa na vijana na wanaume wenzetu wa mabenki wote, CRDB, NMB, Azania Bank, lakini na wenzetu wanaotoa huduma za afya na wadau mbalimbali wote kwa ujumla wenu tunawashukuru sana kwa moyo wenu na utayari wa kubeba ajenda ya ukatili wa kijinsia na ajenda ya kukabiliana na umaskini kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam na taifa letu kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tuombe tuendelee, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazofanya. Tunajua mafanikio haya pia ni kutokana na mchango mkubwa na jitihada ambazo anazifanya yeye Mheshimiwa Rais. Tumesikiliza, tumepita kwenye mabenki, kuna mabenki yanatoa mikopo ya shilingi 500,000, milioni 1 pasipokuwa na dhamana yoyote ile, lakini tumeona kuna mabenki kama CRDB wanatoa mikopo hadi ya 7% na wenzetu wa Azania hapo wanafanikisha wewe ni hodari. Kwa hiyo tuna programu nyingi. Kuona kwa programu hizi na urahisi huu wa utoaji wa mikopo na masuala mbalimbali yanayosaidia kupambana na ukatili wa kijinsia na kumwezesha mwanamke ni jitihada pia zinazofanywa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie.